Mtazamaji, usajili wa Simba umeendelea kuwa gumzo zito sana kutokana na aina ya wachezaji ambao wamewasajili au wamekwisha kuwatangaza mpaka hivi sasa. Wachezaji watatu wa kimataifa wenye majina makubwa, wakianza na Willy Osumba Onana kutoka Rayon Sports ya Rwanda, wakifuatiwa na Aubin Kramo Mwamba kutoka ASEC Mimosas Ivory Coast, akija kumalizia, akija tena kwa beki anaitwa Che Malone. Lakini bado sajili zinaendelea kama ilivyo taarifa ya kwao. Sasa kutokana na sajili hizi ambazo wamezifanya, mchambuzi wa soka ambaye amewahi pia kuitumikia klabu hiyo ya Simba kwa miaka ya nyuma sana, na kwa hivi sasa amewekeza tu katika masuala ya uchambuzi, lakini hata kwenye masuala ya academy, ana akademi yake ambayo anailea, anaitwa ni Amri Kiemba. Ameweza kutoa mtizamo wake kuhusiana na usajili za Simba. Kwanza kabisa ametambua thamani na kusema kwamba Simba wanapaswa kupongezwa kwa aina ya usajili ambao wameufanya, ukiondoa na masuala kwamba wachezaji wataleta matokeo gani au watakuja kufaulu au watakuja kufeli kwenye ligi ya Tanzania na michuano ya kimataifa kwa ndani ya Simba. Kwanza kabisa inabidi Simba wapongezwe kwa sababu wamewachukua wachezaji ambao ni top class au ni daraja la kwanza kwenye mataifa waliotokea, na ni wachezaji ambao wanaaminiwa kwenye klabu walizokuwa wakizitumikia hapo awali, walikuwa na uhakika wa kupata namba. Kwa hiyo kwanza kabisa kwa hapo walipofikia ni jambo la kuwapongeza. Lakini vile vile ni kwamba Simba Sports Club wameonesha wazi kwamba wanahitaji mabadiliko kwenye kikosi cha kwao. Wamechukua washambuliaji wawili ambao ni Essomba pamoja na Aubin Kramo, kwa maana kwamba hawa wanakuja kuongeza kasi pale kwenye eneo la ushambuliaji wakishirikiana na kina Moses Phiri, akishirikiana na kina John Bocco, kina Jean Baleke, Tibazonkiza na vitu kama hivyo, na wachezaji wengine. Kwa hiyo lakini pia kwa Che Malone, huyu ni beki ambaye kwenye klabu yake ya Coton Sports alikuwa ni beki bora, lakini vile vile kwenye ligi kuu ya Cameroon walimtambua kama mchezaji bora. Ni mara chache sana kuona beki akiwa mchezaji bora kwenye ligi, lakini huyo hapa ameweza kuvunja huo mwiko na ameweza kuibuka kinara kwenye ligi alikotokea pale Kameruni. Kwa maana yake ni kwamba huyu anao uwezo mkubwa sana wa kuweza kuzuia mashambulizi. Kwa vyovyote vile ni kwamba Simba wamehitaji zaidi kuwa na ukuta bora. Wametambua kwamba ili golikipa awe salama zaidi lazima ukuta uwe vizuri, lakini vile vile ili washambuliaji waweze kufunga vyema zaidi lazima mabeki waweze kuzuia kufungwa, kwa sababu timu inapokuwa inafungwa zaidi inawaharibu kisaikolojia hata wale wachezaji wanaokuwa wanacheza upande wa forward line. Kwa vyovyote vile Simba wanalo jambo ambalo wanalitafuta kwa msimu unaokuja. Lakini yote kwa yote ni kwamba tusubiri muda ufike, ligi ianze, alafu tuone wachezaji kama wataonesha kiwango bora kama ambavyo matarajio yalivyo kwa hivi sasa. Lakini kilichopo ni kuwatakia heri wakaribia Tanzania waje kuonesha upinzani wa kutosha, na ni muda wa wachezaji wazawa pia kuinuka na kuona kwamba kama wachezaji wa kigeni wanakuja, maanake ni kwamba wao kuna kitu wanakikosa, ndio maana kinaenda kutafutwa nje. Kwa lazima wahakikishe kile kinachoenda kutafutwa nje kinapatikana ndani, ili klabu za ndani ziweze kuwa na idadi kubwa ya wachezaji wazawa na timu ya taifa izidi kuwa imara. Shukrani sana kwa kuendelea kufuatilia Umela Media. Unaweza ukanipa maoni yako, unaonaje sajili za Simba? Alafu mambo yatakuwa vizuri zaidi.